Hawajawahi kupanda, kwa hiyo itakuwa mara yao ya kwanza. Mimi nimeshapanda, lakini kuna wengine hawajapanda, kuna wengine wamepanda. Kwa hiyo hii itakuwa fursa na yeye nayo kwenda kuzatika, kuambulia na yeye aonje. Anakosaje kuonja? Kwa hiyo naamini tutakwenda kwa pamoja wote kuhakikisha jambo hili wana Morogoro wanafurahi. Lakini tukikaa tukisema tumehamasika vipi? Tukisema ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya umerudi, ubaya ubwela umerudi, ubaya. Ubaya umerudi vipi? Huwezi kupigana vita nyuma yako ukiwa hauna mtu. Huwezi kupigana vita ukiwa na njaa. Umeona? Unapigana vita ukiwa umeshiba. Kwa hiyo tunapigana vita, lakini nyuma yetu mtu mwenye pesa ndo mwenyekiti wetu wa bodi. Lakini ukiangalia jitu la mpira Clatous Magoli umeona kaingia nyama huyo. Lakini ukiangalia Mohamed Nasoro naye yupo. Lakini ukiangalia kuna kamati mbalimbali watu wapo. Kwa hiyo tunaenda kuiunganisha nguvu moja ya klabu ya Simba ifanye vizuri. Kuna maneno mengi mashabiki wenzetu, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa timu nyingine wanajaribu kwenda, oh, watoto wadogo, watoto wadogo. Simba ndo timu ambayo inaweza kuweka mtoto mdogo akapewa muda akafanya, lakini hawa tuliowasajili sio watoto wadogo wale wanaofikiria. Tuliwatoa kina Saidi Ndemla, kina Jonas Mkude mwanzoni, tulikosa ubingwa miaka miwili mfululizo, walichukua wao back to back, lakini baada ya miaka miwili wale sasa wakawa wana experience kubwa, wana hali ya mapambano, wakaja kufanya mageuzi wakiwa wachezaji wazuri, kila mchezaji. Sasa wale kwao washacheza miaka mitatu minne kwenye mafanikio. Kwa hiyo hapa walipokuja ndo walipokuja wale, yani wachezaji washawiva ndo wanadondokea Simba kuja sasa kuonyesha kitu walichonacho. Kwa nini Simba waliwachukua? Kama tungetaka watoto wadogo basi tungechukua hapa hapa tu ambayo walikuwa hawajulikani, lakini wale wanajulikana na wamefanya makubwa kwenye klabu zao. Kwa hiyo tunakuja kufanya mambo mazuri kabisa kwenye ligi, kwa sababu mtu unakaa ukiuangalia tu mstari wa mbele unasema mwenyewe unaweza ukaogopa. Winga huku una Joshua Mutale, mtaalamu wa kukokonoa, anaikuwa anaingia kwenye utukufu, anaangalia impossible angle, aidha apige au apige cross sambusa, piga sambusa, mtu anaua. Huyu Joshua Mutale huyu akianza kukusua kule uja huku. Kwa hiyo nakaa naangalia Joshua Mutale atakaa na nani? Yule miguu mibovu. Kuna mmoja miguu mibovu siku hizi kutwa anatendegua mara kwa mara. Tarehe 8 hiyo naizungumzia. Kulia si kuna yule miguu mibovu. Inaumia mara kwa mara. Sasa sijui atamkabaje. Lakini ukija ukiangalia kule winga moja kule sasa, kama kwanza unaweza kumwanzisha Chasambi kwa sababu kawiva huko anayoyafanya huko nasikia hatari. Kwa hiyo akikaa na yule mgonjwa wa nyonga sijui itakuwaje. Si mmesikia juzi kasema nyonga mbovu msemaji wao.
Nani huyo? Nani huyo?
Msemaji wao si kasema kaumia nyonga.
Nani huyo leo myenyonga? Boka.
Boka. Si ndio fullback ya kushoto yao ambayo sio wanasema kaumia nyonga. Ugonjwa wa nyonga unajulikana wa muda mrefu. Ukimchezesha anabongonyoka. Si umecheza mpira kaka unajua?
Ndio najua.
Aya, ugonjwa wa nyonga hiyo. Kwa hiyo ukimwekea na Chasambi kule anakuwa nani? Au unaweza ukamwacha bana. Hebu we nani kampime umri wake yule. Unamwacha Kevin Kijili kule. Apite nayo moja. Awe anamaliza mstari kila wakati anaenda kupiga cross ndizi, lakini kama hamna watu awe anaingia nazo kwenye 18 apige mashuti. Lakini ukija kati pale unakuta jitu lenye uchu, Unalikuta jiwe Steven Mukwala, yuko pale. Lakini sasa ukija hapo nyuma yake hapo, nyuma ya utukufu kuja chini hapo ndo usiseme. Wamejaa. Unamuona pale Jean Charles Alu Ahu, lakini unakaa unamuona Debora Fernandes Mavambo, unamuona yuko pale. Bwana, Simba hii. Simba hii kaka, Simba hii.
Kula kiapo.
Nakwambia hatari, tema machechini, watu tutawapima umri wao. Tutawapima umri wao. Na ukizingatia wasianze kulalamika, ujue kule tayari tushaweka duka la ujenzi, lakini upande mmoja tukasema haiwezekani tuweke na naniu na shamba la mpunga lipo kule. Yote mavuno yetu hayo, lakini na kibanda cha Tigo Pesa pia kipo.
Hapo una maana ukuta ujenzi sijui maana yako nini yani?
Duka la vifaa vya ujenzi.
Ndo nani huyo?
Duka siku zote linakuwa linaingiza pesa. Alafu kuna shamba unaenda kulima, unazoa mazao unachukua. Unaenda tushaweka kule.
Kule mna watu wenu kule mapema tu.
Alafu kuna kibanda cha Tigo Pesa pia kipo. Wasianze kuwalalamika wakatuumizia watu wetu.
Tumeweka wote kule. Lakini kuna kingine sijui kitakuwepo.
Toa siri basi.
Sijui kama kitakuwepo au akiwepo, kwa sababu hakuna alichokionyesha kiukweli, na sisi tuliwaambia, kwa sababu sisi ndugu zetu tunawapenda. Bwana huyu Ahmada hamna kitu. Sasa sijui kama kabaki au hajabaki. Umeona? Kwa hiyo ina maana kule kuna hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio unakwenda ubaya ubwela.
Kondo tutakwenda kuna ubaya ubwela. Bwana wenzenu kwa Madiba hapo wamepiga mchezo wa kimataifa na timu kutoka nchini Ujerumani Augsburg.
Ubaya ubwela.
Kimataifa.